Niliyasema yale nikiwaambia watu walioenda mwaka 2010, kumbe mimi mwenyewe niko hapa nimeshaanza kupotea. Ndugu zangu, naomba niwaambie watu wa Buza, nendeni pale kijiji, nendeni mpaka la kumi, mtakuta mambo ya ajabu sana. Leo hii watu kule walikuwa hali yao ni mbaya, sasa hali imebadilika. Wananchi wa Twangoma na Kibada wameunganishwa na barabara nzuri kabisa, barabara ya kisasa haijawahi kutokea. Haya ni matunda mazuri ya serikali ya awamu ya tano. Lakini leo hii ndugu zangu wa Buza, nikumbuke nishukuru sana medical officer in charge wa hapa. Yuko wapi? Simama kwa nikuone. Kama yuko. Hey. Yuko hapa. Siku moja nilianza ziara hapa saa 12:30 inaenda saa 1 asubuhi. Hata DC sijamwambia. Nilikuja asubuhi sana hapa, nimekuja kukagua hii zahanati yetu. Hali nimekuta ni mbaya. Nimekuta wataalamu wetu wana suffocate, yani kupita maelezo. Mgonjwa nimemkuta pale pale, daktari nimemkuta pale pale, mtoto yuko pale pale. Hali ni mbaya. Na hata wengine walikuwa hata wakija hapa wakiwa na magonjwa yao ya asili hawasemi wanaumwa nini. Wanamwangalia tu daktari, unaumwa nini? Anasema naumwa tumbo. Kumbe ana mambo mengine ya asili anaogopa kusema. Zahanati hii hali yake ilikuwa mbaya. Lakini kupitia mradi huu tukasema lazima tujenge kituo cha afya cha kisasa. Watu wa Buza hapa hawapati huduma nzuri mpaka waende wapi? Hospitali ya Temeke. Na ndio maana ukienda pale utakuta idadi ya watu wamejazana, kwa sababu hatuna backup strategy huku chini. Tumeanza kazi pale. Tumechukua fedha zaidi ya shilingi milioni 400 au milioni 500 tupeleka katika kituo cha afya cha Malawi pale. Angalau hali sasa hivi iko vizuri. Lakini hali ya Buza ilikuwa ni mbaya sana. Ndio maana tumeamua sasa watu wa Buza ni watu special, kwa sababu hata mbunge anatoka huku, kumpigieni makofi tafadhali. Kwake mtaa wa pili hapa. Na ndio maana watu wanasema muungwana bwana. Hey, akaamua kufanya maamuzi, mtorea we. Makofi tena tafadhali kwake jamani. Hata ndevu siku hizi zina nuru, si unamuona pale? Buza oye. Sasa watu wa Buza wanapata kituo cha afya cha kisasa sana. Na DC naomba nikwambie hii sasa ni kituo cha afya, sio zahanati. Nilimwambia siku ile medical officer in charge, nikasema hapa tunakuja kujenga jengo la kisasa. Na nikaja hapa nikaangalia, nikasema, nikamwambia mkurugenzi na DC, hakikisheni baadhi ya nyumba hapa ninazihamisha. Nunueni, ongezeni space hapa, tujenge eneo liwe limetunani. Angalau kidogo panapumua, japokuwa hata mngeongeza tena kidogo pale kwa mbele ingekuwa vizuri zaidi. Sasa tunajenga, tunapata jengo la gorofa. Jamani, hata Buza kuna gorofa zahanati, piga makofi tafadhali. Haya ni matunda ya Dr. John Pombe Magufuli. Na hii naomba niwaambie ndio kazi mimi rais wangu amenipa. Zamani nilipokuwa kule kwa Wasukuma kule Bariadi, nilikuwa na Mheshimiwa Rais katika ziara. Niomba Mheshimiwa Rais, zamani watu wanasema mzigo mzito mpe Mnyamwezi.
Sasa wepewa
Sasa siku hizi tumebadilisha, mzigo mzito mpe Mzaramo tena Jafo. Piga makofi tafadhali.
wacha we na unauweza.
Mimi rais amenituma kwa lengo kubwa la kuwahudumia wananchi. Naomba niwaambie sipati muda wa kupumzika kwa ajili ya Watanzania sababu ninafanya kazi ya Mheshimiwa Rais. Lengo letu ni kwamba rais alikuja kuwaomba dhamana ya kuwatumikia nchi hii. Naomba niwaambie Dr. John Pombe Magufuli amejipanga kuwatumikia Watanzania wote kwa nguvu zote. Na ndio maana nawashukuru sana wenzetu wa World Bank kwa huge support kwa nchi yetu. Thank you very much. Niwaambie watu wa Temeke, Temeke yenu hii ikifika 2020 Desemba, Temeke hii itakuwa ni tofauti sana. Leo hii nyinyi watu wa Buza mlikuwa mnafahamu hali yenu ilikuwa ni mbaya sana, tia maji tia maji. Leo hii soko la kisasa linajengwa pale Makangalawe, uongo kweli? Makofi tena tafadhali. Hapa wakati ule unatoka pale Abiora, unapita pale barabarani pale, unataka uondoke kule mwisho wa lami, hali ni mbaya. Leo hii nimeona tayari barabara inatengenezwa pale kwenda Machimbo mwisho. Vibarabara ambavyo vilikuwa hali yake ni mbaya, sasa barabara zote zinatengenezwa. Lengo kubwa ni kwamba wananchi waendelee kupata huduma nzuri, na ndio maana ya lengo kubwa la kupata kiongozi aliyokuwa makini kwa ajili ya nchi yenu. Rais Dr. John Pombe Magufuli anawapenda sana Watanzania. Naomba niwahakikishie ninyi watu wa Buza ni mashahidi wa wenzenu. Hospitali hii tunaijenga Kituo cha afya hichi tunakijenga, kitakamilika. Tutawawekea vifaa vyote vinavyohitajika hapa, vyote vipya. Na ninyi mtapata ambulensi ya kwenu mpya. Hakuna ya kuwazima.